Taarifa, muwe mnawasiliana, kuwe kuna communication, hiyo room iwepo, itasaidia kupunguza munkari kwa watumishi, kwa sababu mtu atakuwa anaamini. Kwa mfano kijana yule ameshasema kabisa anadai, na nyie mnamwambia leta receipt, analeta mwaka huu, mwakani tena anamwambia leta zile taarifa zako, analeta tena mwaka ujao tena. Sasa unakuta halmashauri inaelemewa na madeni ambayo kama mngekuwa mnaweza mkafanya ile inaitwa mawasiliano positive, mngepunguza. Unaelewa point yangu? Nakusikiliza Mwalimu Ajira.
Wengi wameongea sana kuhusu masuala ya likizo, mimi nahama kwenye likizo. Naingia katika upande wa afya. Hakuna mtumishi ambaye anaweza akawa ni mzima daima siku zote za kazi. Tumeona kwamba hela za likizo na zinaambiwa zinaingia kwa awamu kwa awamu, lakini tupo bahati mbaya walimu ambao tumepata kuugua tukaenda matibabu, lakini nako ukija kudai ndo yale yale, subiri ama hupewi jibu kabisa. Pengineko ukija kudai, sijui wakati huu wa mfumo kwamba mambo yataendaje, lakini zamani wakati unaandika barua yako kwa mkono, ukifika pale viambata vyote vile vimenyofolewa, havipo. Unabaki na barua yako mkononi. Mimi barua yangu kiambata changu kiapa, mwalimu, kwenye faili zetu zote hakuna. Hiyo yako umepata wapi? Mbona ina muhuri wenu, upewe jibu la maana. Kwa hiyo viambata vinafichwa au vinanyofolewa, unabaki na chako mkononi, wakwambia sasa kwa proof hiyo yako, sio alikuongea nani muhuri, mpaka kwenye faili iwepo. Kwa sababu ni haki ya mwalimu anapougua, mtumishi yote anapougua alipwe ile hela angalau ya usumbufu wa matibabu, ile ya nauli kwenda kurudi. Lakini ona sasa hivi hiyo kitu kama vile haipo, unadai mpaka unachoka, kilichobakia umepata, umeugua, umepewa referral, unaenda zako, unajitibu kidogo, unarudi, maisha ya kazi yanaendelea. Sasa hapo sio kwamba utaratibu ukoje.
Za utumishi wa umma hasa kanuni kuu ya mwaka 2009 inaelekeza mambo yafuatayo. Mtumishi anapougua anapaswa, anapoenda nje ya kituo chake cha kazi kwa ajili ya matibabu, alipwe nauli, alipwe posho ya kujikimu kwa kipindi alicholala. Lakini precaution pia ipo hapo, sio umekaa miezi mmoja mzima sasa ulipe posho ya miezi yote. Hapana, yani kuna msigishano kwenye kanuni, haijaweka wazi sana, lakini maximum wameweka siku 7. Wewe unastahili kulipwa posho ya siku 7. Ukirudi ukaenda tena na kwa referral ama kwa ruhusa kabisa unaenda matibabu, unapaswa ulipwe. Na hayo malipo sasa, kiongozi, hayatoki central government, hapa yanatoka hapa hapa kwa mwajiri.